Hata kwenda kwenye misiba yao tusiende, tusiende. Tunafuata nini? Tunafuata nini? Wao ndio watu sasa ambao wameua wao, sasa wameua sisimizi. Wameua kunguni sasa, wameua kunguni. Wao sasa ndio watu, ndio watu. Ndio watu sasa, ndio watu. Ila waliouawa wao ni kunguni sasa, kunguni wameua kunguni sasa. Kwa sababu kunguni akiuawa, yeye hana mtu wa kwenda kuangalia, kutafuta kwamba kuangalia kwamba yule aliyekufa ni mtu, ni binadamu. Sasa mimi ningependekeza sana, ningependekeza sana sana, hawa watu tungewasusa hata kwenye misiba yao tusiende. Tusiende hata kwenye huyu aliyefariki huyu, huyu aliyefariki huyu, tusingeenda, tusingeenda. Tunafuata nini? Tunafuata nini sasa? Wao ndio watu sasa, wao ndio wanastahili kuzikwa. Mbona ndugu zetu hawa wametupwa, wametupwa, wametupwa. Sasa wao ndio watu sasa, twende tukazike, tunajipendekeza kwenda kuzika. Mimi niwaambie kwamba watu hao hata kama ni kujipendekeza kwenda kwenye misiba yao, kwenda kwenye matamasha yao, watatuona sisi ni kama vile hatuna akili timamu, hatuna akili timamu. Hata kama watakuja na maneno kama vile ni maneno ya kutufariji, watatuona sisi hatuna maana, kwa sababu mimi siamini kwamba utaweza ukafarijiwa na wakati umesha ndugu yako ameuawa, unafarijiwa mzazi wako ameuawa, unafarijiwa na kati ndugu yako ameuawa ambaye alikuwa ni ndugu wa faida, alafu tunakubali kufarijiwa ama kusema kwamba tunataka maliziano. Mimi ningependa kwamba watu hao tungewasusa moja kwa moja mpaka pale haki itakapokuja kutokea Tanzania. Kama haki haijatokea, watu hao tungewakataa kabisa moja kwa moja, hata kama watasema kwamba unachochea, unachochea, unachochea serikali sio na wananchi wake. Hapana, hakuna cha kuchochea. Kwenye ukweli tuseme ukweli, kwenye ukweli tuseme ukweli. Mavi tuseme ni mavi. Kama watu wameharibika, wamechafuka, wamekuwa ni miozo, tuseme kwamba wameoza. Tusitaki kwamba kuwapaka rangi sasa ili waonekane kwamba ni watu wazuri. Hapana, hapana. Mavi ni mavi, mkojo ni mkojo. Watu hao wameua, misiba yao tusihudhurie, maana kuhudhuria kwenye misiba sisi ndio inatupelekea kudhaurika, kutuona kwamba hatuna akili kabisa. Hayo wanayosema maliziano, na sisi tunawakubalia kwamba wanatuona hatuna akili kabisa. Ifikie mahala kwamba shetani ajulikane, shetani ni yupi. Nyekundu ye nyekundu, nyeupe ye nyeupe, tujue kwamba wabaya wako wapi na wabaya inatakiwa wafanywe nini, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia inasema kwamba wenye haki wakitawala taifa huinuliwa, taifa hupata kibali. Sasa watu hao wauaji hawa lazima tujue kwamba wauaji wako wapi, wauaji wako wapi. Sasa kama wauaji hawa hatuwezi tukawaadhibu kama wananchi kwa staili hiyo, wataendelea kutudharau sana, watatukalia kwenye vichwa, watakuwa wanatukojolea kila siku, wataendelea kutua kila siku, wataendelea kututeka kila siku. Sasa ifikie mahala kwamba tuseme kwamba hii kitu ni hapana. Kwenye misiba yao wakazike wenyewe. Kwenye misiba yao wakazike wenyewe, wakifanya makongamano wakazike wenyewe. Wakifanya makongamano basi wao wenyewe, wao wanajikusanya wenyewe, wauaji wajikusanye wenyewe. Sisi tuwatenge kwa namna hiyo, tuwatenge kwa sura hiyo. Wakifanya makongamano sisi tujitenge, tuseme hapana, kwenye makongamano yao hatuendi, chochote kile wakifanya hatuendi. Na ikijulikana kwamba wale watu kama lile zoezi ambalo mlifanya kule kwa nani, mimi ile mimi nitaweza nikasema kwamba amkukosea, watu wakukosea. Ile ambayo Diamond alikuwa anasema kwamba watu wafanye kazi, na watu wakasema kwamba sisi tunafanya kazi, ili sasa ngoja tukuonyeshe kwamba hiki kitu hatujafurahishwa nacho, ngoja tukuadhibu. Walimwadhibu kwa staili hiyo, na akajua kwamba nguvu ya wananchi ikoje, ikoje nguvu ya wananchi. Sasa hatuwezi tukaangalia kwamba wabaya alafu tukaenda kusema kwamba tunaenda kuungana nao kufarijiana. Tunafarijiana nini? Tunaenda kufarijiana nini sasa? Tunaenda wanahutubia nini sasa? Kitu ambacho anatupa kinachotujenga ama kinachotuondolea machungu haya tulionayo, kitu gani? Kitu gani sasa? Mimi niseme kwamba watu hawa tungewazibu kwa staili hii mpaka haki ipatikane, mpaka haki ipatikane. Hata kama watakuja kwa maneno gani, kwa maneno gani, kwa sababu walishatudharau sana muda mrefu sana, walishatudharau muda mrefu sana, tulishatukana muda mrefu sana. Ni watu wenye viburi, ni watu wa kujipenda wenyewe, hawana huruma na mtu mwingine.
Na kama nataka ujue kwamba watu hao hawana huruma na mtu mwingine, kuna kauli ambayo mkuu wa mkoa alishawahi kuitumia Chalamila. Mtu ameenda kujifungua, ameenda hospitalini, anafika pale hivi wanamzungusha zungusha, wanamwambia sijui lete vifaa, sijui lete pesa. Yule mtu akapigia Chalamila, mkuu wa mkoa akampigia simu akitaka msaada. Alivyomwelezea Chalamila anamwambia kwamba rudi nyumbani kwako, mwambie mume wako akupasue atoe mtoto. Hiyo ndio kauli ya kiongozi, ndio uone kwamba watu hao namna gani walivyo na dharau, ni namna gani walivyo na dharau. Walishatudharau muda mrefu sana. Sasa ifikie mahala kwamba na sisi tuchukue hatua, tuseme kwamba hiki kitu ni hapana. Hawa watu hao tusiishi nao, tusiishi nao, tusikae nao. Tusikae nao. Ijulikane kwamba wabaya wako wapi. Wabaya wako wapi? Tujitenge na waovu, tujitenge na waovu. Tujitenge na waovu.